Mwanangu umeamkaje?
Salama tu.
Uko poa?
Poa.
Mazingira unaona umepapenda?
Nimpapenda.
Pazuri.
Pazuri kweli.
Kwa hiyo kijijini na huku pazuri. Aya, ngoja tuchambue zetu mboga tupike ugali.
Ah, mama.
Maana matembele nilikuwa nimeamsha sana. Haya matembele mbona kama unayakata sana au ndo unachambua hivyo na bibi yako?
Odi shoga.
Vizuri.
Karibu.
Karibu.
Asante za hapa.
Karibu. Salama, karibu shogangu.
Salama.
Asante.
Tuko tunachambua chambua mboga, tunajua.
Naona mboga kuongeza damu. Mimi nimepungukiwa damu wenyewe.
Eh. Amna, ndo mboga hizi zinazoheshimiwa.
Ndiyo. Ila huwa nzuri.
Kwa tunachambua chambua mboga, tunajua tena.
Nakwambia unaziona.
Mida ya mchana eh.
Na una hivi
Eh, huyu mwanangu.
mwanao?
Eh, kwani sikukwambiaga?
Ah, hujawahi kuniambia kitu kama hicho. Kama una mtoto mkubwa kama huyu, sijawahi.
Eh, jamani. Basi itakuwa kana mtoto.
Hongera.
Unamuona akakua mwenyewe.
Hongera sana binti.
Asante.
Ujambo mama?
Jambo.
Upo na mama
Salimia.
Nipo, shikamoo.
nakuona. Ma baza siku nyingi.
Nzuri tu.
Lini utakuja kwangu?
Nitakuja kama kesho kutwa.
Kesho kutwa. Kweli utakuja?
Nitakuja.
Nikuandalie nini?
Wali nyama.
Wali nyama yaani. Wali nyama wakati kwenu matembele, matembele, matembele.
Huyu naye kwa wali nyama ushamchanganya.
Mama ndo anayoyapenda tu.
Basi haya bwana vita endale uli upumzike kula matembele.
Na.
Tena nimekuwa mimi ndo napenda.
Ndugu yangu au hela una tu shoga yangu.
Shoga yangu, mboga za majani hizi tunaongeza damu, tunajua tena.
Sawa.
Yesu.
Ila udugu wangu mimi nilikuwa na shughuli ndogo ndogo tu.
Shughuli gani tena?
Nina mdogo wangu anafunga ndoa.
Iwe naye uishi shughuli shoga yangu.
Udugu wangu, yani ndio kumekucha.
Ah, lini hiyo?
Udugu wangu tarehe 15 tu mwezi huu kitu kinajipa.
Tarehe 15. Awe nakujua unaga shughuli.
Udugu wangu usiniangushe.
Kwanza hiyo tarehe yenyewe ndio iko wapi? Maana yake hatujaona bado.
Ah, sale tu, wala hata usijali, nitakuonyesha wala hata usiwe na shaka.
Pati picha itakapokuwa, maana nakujua unaga shobo.
Yaani kitu pambe.
Ukitoa kitu umetoa.
Ah, umeona, sikoseagi, unajua. Ha, ehe,
Nakujua. Nakujua vizuri sana.
nakwambia siku yenyewe asikwambie mtu.
Mtaa mzima kimya.
Nitakuwa funga mtaa.
Shoga yangu nitakuja, maana tunajua tena. Mimi mwenyewe niko pale.
Ndiyo, nakujua uko freshi.
Sema mwanangu hata kuwepo na ninavyopenda wali wa nyama ikijaa anaenda kwa bibi yake.
Ah,
Mi siendi mama.
Kwa nini?
Bibi mchawi. Ndio hivyo mama.
Yaani mtoto wewe. Ah, bibi yako mchawi wewe umemwona na huyu?
Nilimwona jana.
Jamani.
Udugu wangu mtoto ana makubwa huyu. Ah, udugu wangu mwangalie huyu mtoto na huyo bibi yake pia mchunguze, ambaye ndio mama yake wewe.
Mimi hata sielewi. Ah bana, na huyu mtoto itakuwa kavurugwa hapo, vitu vyenyewe anavyoongea hata hajui anaongea nini. Hapa mpaka nishachanganyikiwa kichwa na
Ndugu yangu utasema kavurugwa, kumbe ndio habari yenyewe ndio kama hiyo. Mtoto usiku anapanda anapaa, mimi niondokage bure, msije mkasema tunapaa wote.
kwa hiyo shoga yangu ndo unaondoka. Ndio unaondoka hivi.
Ndugu wangu, wewe nisindikize mimi niondokage.
Ngoja nikusindikize. Nikute umemaliza, wewe jichekee. Sijui anacheka nini.
Nawacheka nyie, naambia ukweli, mnaniitia mimi mjinga.
Hebu shoga yangu tuende.
Yatawakuta atakayoyakuta.
Aisee, huku ni
Mkuu,
Be.
pazuri.
kwa nini umechelewa kutuleta huku?
Nakwambia muda sasa ulikuwa muda wa kuja huku ulikuwa haupo.
Ah, ila mkuu uko pazuri sana huku bana.
Eh?
Ah, sana.
Eh.
Alafu mkuu leo tupige ubwabwa.
Ubwabwa.
Ubwabwa nini?
Ubwabwa.
Da nini sasa?
Ubwabwa nani?
Wali.
Eh, wali.
Tule wali.
Naupenda.
Na mboga gani sasa?
Jamani, sogeni mandege hayo Mandege.
Lindege.
Basi na nye ni wa shamba.
Lindege. Ah.
Ah, sisi ya kweli.
Hamna nyewe wa shamba.
Tatizo mkuu, ulikuwa utuleti huku.
Mkuu nini ile?
Ile.
Ndio.
Jamani, acheni ushamba ile gari jamani.
Ndege Angalieni, angalia. Mchele huu jamani.
Jamani, huu ni mchanga.
Mchanga wa mjini huu.
Huu ni mchanga tu wa kawaida.
Jamani,
Mchele
Au mkuu unasemaje?
Na nyinyi ni washamba jamani.
Ila mkuu ni washamba bora mimi.
Hawa ni washamba.
Huu ni mchele, huu ni
Mchanga kabisa huu jamani.
Mchanga
Mchanga huo.
Sema tu hapa ni gorofani.
Sema tu town hapa.
Mkuu ndio tumefika.
Mimi nakwambia leo napanda gorofani.
Basi
Haya.
Tunapanda tu gorofani.
Haya.
Leo nitalala vizuri leo.
Sasa tangulieni hapo nipitie funguo kwa majirani niliacha hapo.
Wewe pitia sasa mkuu, tumekuta hapo.
Haya. Nisubiri tu hapo nakuja.
Sasa hivi hapa.
Jamani, za saa hizi za hapa marahaba za siku. Mimi nimejaa, nimepitia kafunguo, nimepata wageni. Haya. Nzuri. Haya, asante.
Ndio hapa.
Ndo hapa jamani, karibuni. Karibuni.
Simbodi mmeona jamani? Bodi. Lami. Hadi humu. Njooni humu, njooni jamani, muone, njooni, muone, njooni.
Jamani, mbona mna heshima sasa jamani?
Sasa tunapumzika mkuu.
Haya, mngekata hapo.
Mimi leo sasa mkuu. Sasa hivi nimekuwa na uchawi mmoja mzuri. Leo nitalala juu ya neti humu. Ya juu
Jamani,
Mimi nagondoka uchawi kabla. Mimi nalala kule juu.
Kwenye lami.
Kwenye lami.
Mimi nalala hapa jamani. Kwenye komeo la mlango.
Jamani.
Jamani, mkuu wetu karibu. Mimi ndo kwangu sasa. Hapa hapa nafanya bwana.
Unamkaribisha mkuu wakati wewe ndo
Bana, mimi pashakuwa kwangu bana.
Sasa jamani, umekuwa tena hapa kwako jamani.
Pashakuwa kwangu.
Jamani, karibuni.
Asante.
Na mwanangu ndo mmemkuta katoka.
Amesafiri ulisema?
Kasafiri.
Ameenda wapi?
Kaenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Anasoma.
Anasoma.
Kosa mkuu hapo wewe ndio utuambie tunaanzia wapi?
Bora tulivyokuja mjini. Kole mwanangu hataki kumrudisha yule mtoto. Tutachokifanya tamba kombola kubwa sana sana.
Sawa sawa Alafu kingine mkuu, yule mama inatakiwa tumuoneshe vita ya tatu ya dunia ya kichawi.
Sawa sawa mkuu.
Hapo yani hapo vijakazi wangu nimewasifu sana.
Hawezi kutuchezea akili zetu.
Tunatoka kijijini tunakuja mjini kwa ajili yake.
Sisi ni watu ambao tunaona mbali sana.
Basi
Unasemaje, Mbosso?
Upo sahihi.
Maka anataka tuchezee akili.
Ndio.
Fanyeni kazi.
Sawa mkuu. Sasa mkuu, kwa hiyo sasa hilo kombora ambalo nataka umpige nalo lini? Leo ama kesho naenda kumpiga nalo kombora?
Hiyo kesho. Sasa tukapumzike kwanza.
Ah, kwa kesho. Kwa hiyo kwamba unampiga kombora afu mtoto anamrudisha yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe bila hata kudani. Yeye mwenyewe.
Ah, basi.
Yaani mkuu mpe kombola hilo hilo.
Haina shida.
Yaani mpe kombola hili moja. Mimi nadhani wewe mkuu una macho matatu. Sasa wenyewe watajua jicho la tatu lipo wapi.
Wapi?
Haina shida.
Wewe unaenda wapi?
Dukani.
Dukani umeagizana na?
Na jirani yule maisha.
Haya sawa, wai basi.
Haya.
Nenda wai. Haya. Wewe si nimepishana naye kule, umesema umeagiza sijui na jirani dukani. Sasa mbona uko hapa?
Sasa mimi yule.
Kwa hiyo nimekufananisha sio wewe?
Sio mimi.
Au wengi?
Itakuwa mama wengine lako.
Jamani, mavazi ndo haya haya na huo mjuba wako tena nimekuwa nimekufananisha.
Mama ulinifananisha yule mtoto.
Kwa hiyo sasa twende nyumbani au unacheza cheza?
Mimi nabaki hapa nacheza nakuja.
Aya, mimi naenda zangu kukutana pika. Uwa. Sasa unakuta matembele na ugali. Huyu mtoto naye ananichanganya wakati mimi nimemuona ndoe kabisa. Yaani na wenge kiasi hicho kwamba siwezi kujua huyu mwanangu au jamani. Hey, mama Dizo za saizi. Kwema nakuona. Asante.
Mama, karibu.
Halo. Shoga yangu, uko wapi? Naomba tukutane pale nilipokusindikiza ile siku tukachana sasa hivi. Sasa hivi sasa. Haya sawa. Haya. Shoga, yaani huwezi amini kilichonikuta huko leo, hata sina hamu. Unakumbuka ile siku ulivyokuja kwangu kuniambia sijui masuala ya harusi, sijui masuala nini, nikawa naongea pale na mwanangu akasema yani mpaka nashinda. Nikamwambia kwamba imebaki kimoja aende kwa bibi yake.
Ndiyo.
Basi sasa leo nimejipumzisha zangu mchana. Naota sasa.
Ndiyo.
Sasa nimelala naota sijui natoka huku sokoni. Nimefika sokoni pale njiani nikakutana na mwanangu. Nikamuuliza unaenda wapi? Akasema kwamba wao sijui jirani kanituma sijui nini na nini. Nikamwambia basi nenda uwahi kurudi. Sawa. Kwenye ndoto hapo, kwenye ndoto. Nafika mbele kidogo tena namkuta kakaa, sijui anacheza mpita, sijui nini. Eti ananiambia so mimi sijui, mimi umeniacha. Yaani hata simuelewi, yani eti sijaonana na yeye.
Mwanao huyu huyu?
Ndio basi huyu huyu mimi basi nikasema itakuwa tu wenge sijui.
Huyu
Basi kwenye hiyo ndoto mimi nikapuuzia. Nimeenda nyumbani, nafika nafungua mlango namkuta kaka katikati ya kitanda. Tena ananichekea kabisa jamani. Namkuta katikati ya kitanda ananichekea. Basi mimi nilivyomuona hivi nimepoteza fahamu pale sasa kwenye ndoto ndo nikamuona kashuka kitandani kaja pale. Yaani mambo mimi hata siyaelewi, nikashtuka na kushtuka ndo nikakupigia simu shoga yangu. Mimi hata sielewi.
Shoga yangu kwanza pole.
Sijapoa.
Utapoa tu. Kwanza mimi nilivyoiona simu yako nilijua sasa mama la mama umeshajipanga, hela ya sale, hela ya mchango wa shughuli yangu.
Yaani hapa yaani wewe unavyoingiza masuala ya sale mimi ndo kabisa nazidi kuchanganyikiwa.
Nikajua sasa shughuli hapa.
Sikuelewi ndugu yangu.
Tuliza munkali shoga eh. Kwanza nikusikie wewe. Unashauri vipi?
Hapo kwenye ushauri. Unaonaje labda tuende kwa mganga hivi?
Ndio. Mganga? Unajisikia kwani unachokiongea?
Wanasemaga kwamba dawa ya moto ni moto. Sasa mimi sijui mpaka sasa hivi tatizo nini.
Bibi wewe, mambo ya ushirikina ulishapitwa na wakati. Kwanza huo ni ulimwengu wa watu ambao hawakusoma.
Sawa, tunafanya nini sasa?
Mimi hapa ninachokiona, tumtafute shehe aje tumuelezee kilichosibu, amsomee mtoto, atakuwa sawa tu, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nisaidie ndugu yangu. Basi tufanye hivyo kama ulivyosema.
Basi hapo umenifurahisha. Ila ulivyoniletea habari za mganga tena. Shoga, mimi na mganga wapi na wapi?
Mambo hayo ya sema mwenzako najitahidi kuchika lakini sina amani, yani uoga, yani hata sielewi.
Nisikie mimi. Twende kwa shehe.
Sawa, kwa tunaenda saa ngapi?
Ah, ni wewe tu muda wako.
Mimi hata sasa hivi wewe twende.
Sasa hivi sina imani kama shehe atakuwepo. Kwa mida hii Sidhani.
Jamani.
Mimi naona kesho bora tuongee kesho.
Kesho gangu vipi za kuhusu ile issue?
Ile issue wewe asikwambie mtu. Mambo yangu bam bam, wewe mwenyewe si unanijua.
Nakujua vizuri.
Kama ni shehe nishampata.
Shehe gani tena?
Shehe gani? Mambo yake si kitoto.
Eh?
Nimempata Shehe Sharifu.
Hey, usiniambie.
Ha.
Twende tukamuone.
Hapa kazi kwako tu ndugu yangu.
Twende.
Usiniangushe.
Twende.
Alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, tumekuja sisi tuna shida, na mwenye shida zaidi ni huyu hapa rafiki yangu. Naomba umsikilize.
Shehe, mimi na shida na mwanangu alikuwa kijijini kule kwa bibi yake. Tangu atoke kule kwa bibi yake, namuona kama ana mambo ya kichawi kichawi ya kishirikina, ni simuelewi. Kwa hiyo sasa naomba unisaidie, twende nyumbani ukatusomee dua ili aweze kuwa kama arudi kama zamani na aweze kwenda madrasa.
Haina shida. Ndio.
Mkuu, mtoto si ndo huyu?
Ndio huyu.
Tunamtaka mkuu wetu mdogo bwana, turudi naye kijijini.
Muda umefika, muda umefika mkuu, tumchukue.
Haiwezekani atusaliti.
Mimi sirudi kijijini.
Utarudi tu kijijini.
Sirudi mimi.
Utarudi tu kijijini.
Hapana, chezea mtoto wewe, leo utaenda.
Mkuu, mchukue bana.
Mchukue. Aende huyu.
Mchukue.
Tumchukue.
Sirudi mimi huko.
Tumchukue.
Mchukue huyu.
Tumemwijia. Tumemwijia.
Mimi siendi mimi.
Tumemwijia. Taenda tu.
Mimi siendi.
Wewe mpuzi wewe.
Mimi siendi.
Taenda tu. Taenda tu.
Mama, kumbe mchawi.
آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sabo tote kuishi wamsheni. Usiogope, tayari uchawi kuisha. Wote sasa imekele mkebe na kitanda.
Vizuri kabisa.
Shehe, walai mimi uchawi nimeacha.
Haya, chukua safu wako hiyo.
Mimi nitasoma tu na nisikie.
Mimi pia shehe, naomba unisamehe sana. Pia ndugu zangu huko nyuma, naomba unisamehe, sikudhamiria. Kuanzia leo yani nimetubu na kesho naenda kuswali.
Na mimi kuanzia leo uchawi umeisha kabisa, yani sitaki kabisa uchawi.
Na huyu hapa ndo alikuwa mkuu wetu na yeye asema.
Kuanzia leo nimeacha uchawi.
Mko sahihi au mnatania tu?
Kweli
Ndio, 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 ndio.
Wallahi tena mimi Kwanza leo mimi sio mchawi jamani.
Waone kwanza nyuso zao. Watu mnatisha nyinyi. Mna hatari.
Sameheni sana.
Sameheni, haturudi tena.
Sameheni.
Kumbe mama, kumbe nawe ulikuwa mchawi. Yaani siamini. Wewe ndio umemfundisha mwanangu, yaani siwezi kukusamea mama yangu. Yaani siwezi.
Mwanangu nisamee mwanangu.
Hapana,
Mwanangu nisamee mwanangu. Mwanangu nisamee mwanangu.
Siwezi.
Uchawi nimeuacha mwanangu, jamani mwanangu. Nisamee mwanangu.
Siwezi.
Umesikia dada? Hapa duniani Mwenyezi Mungu alisema tunasameheana. Mama akimsamehe mwenzie, Mama akimsamehe mwanae, mwanae naye amsamehe mama yake. Unajua mama yako ndo akahangaika kubeba tumboni mwake miezi 9. Bila mama yako usingekuwepo duniani hapa. Kwa hiyo msamehe mama yako.
Mimi nimsamehe.
Nashukuru mwanangu kunisamehe. Mwanangu nashukuru sana mwanangu.
Mwanangu njoo.
Jamani, na sisi tumetusamehe.
Sisi hapo tushasamehewa eti.
Bora sisi tukumbatie.
Tushasamehewa.